Yes, mwana sport, mwana Steam TV, karibu ndani ya Steam Sport. Hapa ndipo mahali pekee ambapo tunakwenda kupeana habari mbalimbali za kimichezo ambazo zinajiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi ni michuano ya Mapinduzi Cup ambayo inaendelea katika visiwa vya Zanzibar, ambapo mchezo umemalizika baina ya Azam FC dhidi ya Singida Fountain Gate na mchezo kumalizika kwa Singida Fountain Gate kuibuka mashujaa baada ya kuwabamiza magoli 2-1 Azam FC. Hapa tunakwenda kuangalia mchezo huu. Je, ulikuwa ni mchezo wa aina gani na ni nini ambacho kimefanyika mpaka kuweza kuwawezesha Singida Fountain Gate kuweza kuibuka wababe na kuweza kutinga hatua ya nusu fainali, ambapo wanakwenda kumsubiria mshindi ambaye mechi itachezwa muda si mrefu baina ya Simba Sports Club dhidi ya Jamhuri ya kule kule visiwani Zanzibar. Utakuwa nami katika meza ya uchambuzi katika mvuke wa kispoti, si mwingine bali ni Steven Mapunda kutoka hapa Steam TV kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Basi kama utakuwa bado hauja subscribe channel hii, unaweza kufanya hivyo kwa kulibonyeza neno subscribe, itakuja alama ya kengele, bonyeza, itakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem za kimichezo ambazo zitakuwa zikijiri ndani ya Steam TV. Bila kusahau tunatiwa nguvu na Jema House of Beauty. Hawa ni mabingwa wa kuweza kuseti nywele na kuweza kusuka misuko ya aina mbalimbali. Wanafanya makeup and simple makeup kwa gharama nafuu kabisa. Kubwa zaidi wanapamba maharusi kwa gharama nafuu kabisa. Wapo Kimara Stopover, karibu na ofisi ya serikali ya mtaa wa Kimara Stopover. Lakini pia wanatoa huduma ya elimu ya urembo kwa gharama nafuu kabisa, kozi fupi ya miezi 3 kwa ada nafuu kabisa. Basi fika Kimara Stopover, karibu na ofisi ya serikali ya mtaa wa Kimara Stopover, utawakuta hapo Jema House of Beauty. Ukifika katika stendi ya mabasi ya Kimara Stopover, ulizia ofisi ya serikali ya mtaa katika jengo la Kapinga, floor ya chini kabisa, utawakuta Jema House of Beauty wakiwa wanatoa huduma hapo. Kwa maelezo zaidi unaweza ukawapigia ama kuwacheki WhatsApp kwa nambari 0656 52 70 58. Kwa kuwacheki namba hii basi unakwenda kuwapata moja kwa moja Jema House of Beauty, ambao wanakuambia pesa kidogo urembo mwingi, ama your beauty is our duty. Basi karibu waweze kukuhudumia. Hawa si wengine bali ni Jema House of Beauty. Basi karibu uweze kuungana nasi katika uchambuzi wa mechi hii ambayo imemalizika kwa Singida kuweza kuibuka na ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya Azam FC. Kama nilivyotangulia kusema hapo mwanzo kuwa mchezo wa leo ulitarajiwa kuweza kuwa mchezo mzuri na wenye kuvutia zaidi, kwa sababu hii ni robo fainali ambayo inaonekana kuwa ni moja ya mechi yenye mvuto na yenye hadhi ya kuchezwa robo fainali, kwa maana ya kuwa Azam FC wanaonekana kabisa energy yao pamoja na maandalizi yao yalikuwa kabisa kwa lengo la kuweza kufika mbali katika michuano hii, ikiwemo kuweza kuwa machampioni wa michuano hii. Lakini kadhalika pia ukiwageukia Singida Fountain Gate pia unaona kabisa intensity yao, pia ukiangalia haiba, na pia ukiangalia hata mtazamo katika michuano hii wameweza kuchukua katika jicho la kabisa la kuhitaji kuweza kuvaa medali za Mapinduzi Cup. Na ndio maana unakuja kuona katika msimu uliopita waliweza kupambana na kuweza kufika hatua ya fainali, wanakwenda kulipoteza kombe kwa mwenyeji Mlandege na kuweza kulikosa kombe hilo. Lakini unaona kabisa hata safari hii walipokuwa wamerudi katika hali ambayo unaona kabisa nothing to lose. Ukiangalia aina ya kikosi alichokuwa nacho, ukiangalia pia majukumu aliyokuwa nayo, unaona kabisa kwamba uchache wa tournament ambazo wanashiriki basi inawawekea kuwa ni moja kwa moja Mapinduzi Cup ni sehemu yao ya wao kuweza kuonyesha kile ambacho wanahitaji kuonyesha kwa mashabiki na wapenzi wa Singida Fountain Gate, ambapo ukiangalia mtazamo huo pia likewise unageuka upande wa Azam, na wenyewe pia wapo katika mtazamo huo huo wa kwamba hawana mashindano mengi ya kuweza kuwakaba. Na isitoshe pia wao wanapambana katika ligi kuu, wanapambana katika FA, lakini mbali na hapo hawana majukumu mengine ya kuweza kuwakaba. Kwa hiyo walikuwa na kila sababu ya kuweza kuhakikisha kuwa wanafika mbali katika michuano hii ya Mapinduzi Cup, lakini bahati inakuwa sio upande wao, wanapoteza na kuweza kuaga mashindano na kuishia hatua ya robo finali. Lakini all in all tumekwenda kushuhudia mchezo mzuri na mchezo ambao umevutia sana kwa pande zote mbili, baina ya Azam pamoja na Singida. Hapa tunakwenda kuangalia maeneo ambayo Azam walifanikiwa katika kipindi cha kwanza na kuweza kupata goli la kuongoza kupitia kwa Alesane mtu mwili Jumba ambaye anakwenda hewani na kuweza kufunga goli zito kabisa kwa kuweza kupokea pasi murwa kabisa ambayo inapelekea kwenda kuangamiza kabisa Singida Fountain Gate katika kipindi cha kwanza. Kwanza ukiangalia Azam kiufundi walipokuwa wameingia, waliingia kwa mfumo wa watatu, alafu walikuwa na mabeki watatu kwa maana kwamba Manyama, Amoa na Bangala, wakati juu yao kukiwa na viungo wawili ambao wanawalinda ambaye alikuwa Yahya bin Zaidi pamoja na Akamiko, ambapo ukija kuangalia Kiple pamoja na Dube walikuwa wakicheza katika eneo la juu yao wakiwa na maana kwamba wao malengo yao ni kuweza kufikia mashimo yale ambayo yanakuwa yanaachwa wazi, kwa maana kuwa katika makosa ambayo yangeweza kufanyika na akina Kagoma pamoja na Maarufu Shekei, wao waweze kufikia mashimo hayo na kuweza kuwafanya waweze kutembea katika hiyo mistari. Ndio maana unaona Dube pamoja na Kipre Junior waliweza kufanikiwa sana katika maeneo hayo, na hata ukiangalia aina ya goli ambalo walikuwa wamefungwa Singida Fountain Gate, unaona kabisa pale Kiple anapokuwa anapokea mpira akiwa katikati ya kiwanja anapiga pembeni kuweza kumtafuta mtu ambaye anaweza kupiga vizuri kabisa, na bahati nzuri inakwenda inamkuta Msindo akiwa katika eneo zuri kabisa na kuweza kupiga cross ambayo inakwenda moja kwa moja kichwani kwa Alasani, na Alasani anakwenda kuwaliza Singida Fountain Gate. Kwa hiyo unaona kabisa kuwa mpango ambao walikuwa wameingia nao kwa kipindi cha kwanza ulikuwa ni mpango mzuri ambao ukiuangalia ulikuwa umeleta manufaa na umeweza kuwanufaisha zaidi. Lakini ukija kuangalia kwa upande wa Singida Fountain Gate, wao waliingia kwa mfumo wao uliozoeleka wa mabeki wanne, viungo wawili pamoja na mawinga, akiwemo pia na mshambuliaji mmoja, na nyuma yake kukiwa na namba 10 ambaye alikuwa akibadilishana Kiombo pamoja na Rupia. Na kitu ambacho kimekuja kutokea ni kwamba unaona kabisa kwamba ni kweli kuna kipindi ambacho kulikuwa na gepu kati ya mabeki pamoja na viungo kwa upande wa Singida, lakini unakuja kuona kabisa wanakuja kipindi cha pili na wanakuja kurekebisha makosa yao na kuweza kuona kabisa pale ambapo tunakuwa hatuna mpira basi tuweze kupanda kwa pamoja, na tunapokosa mpira tuweze kurudi kwa pamoja kuweza kuja kuzuia. Na hata ukiangalia aina ya goli ambalo waliweza kusawazisha Singida Fountain Gate ni jitihada binafsi ambazo zimefanywa na Habibu Kiombo, ambapo unaona kabisa akiwa katika sita anageuka kwa ufanisi, kama anataka kutoa pasi anapiga papato papato, anaingia katika sita zaidi ndani na anaupiga mpira ukiwa unaelekea katika eneo la golini, lakini Rupia anakuwa anasimama katika eneo sahihi na kuweza kuupazia mpira unakwenda kugonga nguzo na kupita goal line, la baadaye kipa anaudaka, lakini kwa bahati nzuri refari anakuwa makini na kuweza kugundua kwamba ni goli na kuweza kuwa wamesawazisha upande wa Singida. Lakini ukiangalia pressing ambayo imefanyika na aina ya goli ambayo limefungwa, moja kwa moja utampongeza Habibu Kiombo ambaye alionyesha jitihada binafsi na kuweza kutokata tamaa katika hatua ya kuweza kulielekea lango, na ndio maana hata kamati ya mashindano kuweza kumpa man of the match siku ya leo walikuwa wako sahihi kabisa, kulingana na kwamba aina ya goli ambayo limepatikana kwa kipindi cha kwanza, unaona kabisa pasipokuwa jitihada zake kwa mazingira ambayo goli linakuja kupatikana, basi inawezekana Singida wangeendelea kubaki kuwa nyuma. Lakini pia tunaona goli la pili, anatoka mstari wa katikati akiwa anakimbizana na Yani Kibangala pamoja na James Akamiko, wana delay katika mikimbio, lakini Rupia anakuwa anaongeza sprinting, anakimbia kwa spidi, anachungulia, anachopu mpira katikati, lakini Habibu Kiombo anakuwa yuko sehemu sahihi na kuweza kugonga mpira moja kwa moja na kwenda wavuni.
Hapo ukija kuangalia kwa Foba, kwa sababu yeye ana advantage ya kuweza kucheza na mkono na kuweza kuruka hewani, hakustahili kusimama pale ambapo alikuwa amestahili, mpaka ambapo alikuwa amesimama, mpaka mpira unakuja kutua kichwani kwa Habibu Kyombo. Alichokuwa anatakiwa kufanya mipira kama ile ambayo inakuwa inakuja, kuna kitu kinaitwa running opposite of the ball, kwamba mpira uko unapiga wakati unakuja golini, wakati huo ukiwa umeshaupimia spidi ya mpira na mpinzani alipokuwa amesimama, kinachopaswa kufanya wewe kama golikipa unatakiwa ukimbie kuuelekea mpira, kwa maana unapokimbia kuuelekea mpira, unapokutana na mshambuliaji, kitu ambacho ataweza kukitegemea kukitumia ni kichwa pekee. Lakini golikipa una matumizi ya mikono, ambapo endapo ukinyosha mkono basi wewe unakuwa na urefu uliopitiliza kumzidi mshambuliaji. Kwa hiyo pale inawezekana ukawa sehemu ya kuweza kucheza mpira, lakini kitendo cha Foba kuweza kubaki golini na kusubiria mpira uweze kumpita Habibu Kyombo ambaye ukiangalia kwa umbo ni forward ambaye ni mrefu, na ukiangalia mpira ule unakuja moja kwa moja unaona kabisa huyu ana uwini, na wakati huo golikipa anakuwa tayari ameshaliacha lango, amekuwa amekaa side of the goal, ni rahisi zaidi kuweza kutupia goli na kuweza kuwafanya Singida kuweza kuwa mbele na kuweza kuongoza. Kwa yote katika yote unakuja kuwasifu Singida Fountain Gate kwa jinsi walivyokuwa wamecheza. Walikuwa very compact kwa kipindi chote kuanzia kipindi cha kwanza mpaka kipindi cha pili. Pongezi ziende kwa Maarufu Shokei ambaye inaonekana kabisa toka katika eneo la chini anachukua mpira kwa kujiamini, anaweza kugeuka na kuweza kupiga sideway passes za kueleweka. Lakini pia wakati mwingine kukaa kwake kwa mpira kumekuwa na manufaa makubwa zaidi, na ukiangalia kwa free kick ambazo alikuwa anazipiga, kama zingekuwa goalkeeper anakosa umakini, basi walikuwa wanaweza kuandika magoli mapema kabisa. Na ingawaje katika kipindi cha kwanza Singida almanusura waweze kuongoza baada ya kuweza kukataliwa goli ambalo alitafsiriwa kuwa ni offside, lakini ukiangalia katika picha za marejeo inaonekana kabisa kuwa hakuwa katika eneo la kuotea, lakini ni makosa ya kibinadamu ya kwenda kuigharimu Singida Fountain Gate. Lakini well and good, tunaona benchi la ufundi la Singida Fountain Gate wanakuwa wana utulivu na wachezaji wanabaki katika utulivu. Tunaona wanarejea mchezoni, wanatanguliwa, wanakuja wanafanya comeback na hatimaye kuweza kuibuka washindi katika game ambayo ilikuwa ni nzito kabisa. Hapo mwanzo mimi nilisema kuwa mechi ya leo ambayo inakwenda kuchezwa robo hii fainali, basi itakuwa ni mechi nzito ambayo huenda ikatoa tafsiri ya kwamba ndio mwana fainali ambaye atakwenda kucheza Mapinduzi Cup msimu huu wa mwaka 2024 2025, ambao tunaona kabisa kwamba mechi hii inakwenda kumtoa mtu ambaye atakwenda kucheza fainali na kama sio bingwa wa michuano hii. Na tumeona aina ya mechi ambayo imechezwa, tumeona kabisa. Na ukiangalia kwa upande wa Azam, kitu ambacho naweza nikasema kimepungua, ukosefu wa Sospeter Bajana, ukosefu wa Faisal Salum Feitoto. Naona kabisa kuwa ule muunganiko baina ya kiungo pamoja na ushambuliaji ambao mara nyingi huwa unamtegemea zaidi Faisal Salum Feitoto ulikuwa unakosekana siku ya leo. Na tunaona katika masuala ya defense lining, tunaona upande wa beki za kati ulikuwa ukikatika zaidi na mabeki walikuwa wakigongana zaidi na kina Rupia pamoja na kina Kiombo kiurahisi zaidi. Hapo ni ukosefu wa Sospeter Bajana. Kwa hiyo nafikiri katika eneo kama hilo imekuwa ni sehemu ambayo imeweza kuwafanya waweze kugharamika siku ya leo na kuweza kupoteza mchezo huu mbele ya Singida Fountain Gate. Well and good, mchezo ulikuwa ni mzuri sana, mchezo ulikuwa wa kuvutia, lakini pia ilikuwa bonge la mechi na tulichokitegemea ndicho ambacho tumekiona. Awali nilisema kwamba mechi ya leo itakuwa ni mechi ambayo lazima wapatikane kufungana. Watu wa GG niliwaambia wale watu wa mikeka wa kamaria kwamba hapa mkiweka both team to score inatoa, na kweli tumeona both team to score, Azam ana score pamoja na Singida Fountain Gate ana score. Lakini pia tukasema mechi ya leo itakuwa ni mechi yenye magoli machache, na hicho ndicho ambacho kimeweza kutokea. Mechi inamalizika ikiwa na magoli matatu wakati mshindi akiwa na tofauti ya goli moja. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ni mechi ilikuwa nzuri kwa kiasi gani, ingawaje upande wa umiliki wa mpira kwa upande wa Azam wanaonekana wako juu kwenye umiliki wa mpira, lakini mwisho wa siku unakuja kuona kabisa ni namna gani Azam wameweza kuupoteza Mchezo. Ukiangalia upande wa Iddi Nado anaingia, ambaye huyu mara nyingi mimi napenda kumuita jeshi la wokovu kwa upande wa Azam, alimanusura aweze kuandikia goli kwa pasi shuti ambayo limepigwa na Alassane, ambapo ilimpelekea kuweza kupata maumivu, na nafikiri hayo ndio ambayo aliweza kumtoa mchezoni, na hata kuna kipindi ambacho tuliona ufanisi wake uwanjani ulikuwa umepotea, nafikiri kutokana na shuti ambayo lilipigwa na Alassane, ambapo yeye alikuwa katika eneo ambalo hakuwa aware kuweza kudhibiti mpira, lakini tunaona mguu wake pia ulichimba chini na kuweza kumsababishia maumivu. Lakini all in all tunachokuja kusema ni kwamba phase 2 imeisha ya kwanza, ambapo Azam anaondoka katika mashindano na Singida Fountain Gate anaendelea kusalia Zanzibar akimsubiria mshindi baina ya Simba pamoja na Jamhuri. Baada ya hapo tutakuja kuona Singida anakwenda kukutana na nani, aidha Simba au Jamhuri. Basi tusubirie hapo na tutakuja kukutana tena katika meza ya Kisports tuweze kuangalia nini ambacho tunataraji kuona katika phase hii, kwamba kati ya Simba, Jamhuri pamoja na Singida ni nani ambaye atatinga hatua ya fainali kuweza kuungana na mshindi ambaye atakayepatikana kati ya APR pamoja na Mlandege. Basi yote katika yote, ulikuwa nami Steven Mapunda kutoka hapa Steam TV katika meza ya uchambuzi hapa katika mvuke wa kimichezo, nami nilikuwa nikichambua mchezo huu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Basi kama wewe utakuwa bado hauja subscribe channel hii, ni kuombe uweze kufanya hivyo. Bonyeza hilo neno limeandikwa subscribe, itakuja alama ya kengele, bonyeza, itakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem za kimichezo ambazo zitakuwa zikijiri ndani ya Steam TV. Katika meza ya uhariri kulikuwa na Damian Mapunda. Hadi wakati mwingine, asante sana.
Tunatiwa nguvu na Jema House of Beauty. Hawa ni mabingwa wa kuweza kufanya mambo ya upambaji kwa maharusi, pia kuweza kusuka misuko ya aina mbalimbali. Wanaseti nywele kwa staili tofauti tofauti, lakini pia wanatoa darasa kwa ajili ya kuweza kujifunza wale wanaopenda kujifunza urembo. Wale ambao wamemaliza kidato cha 4 na bado hawajajua wapi waelekee, usikate tamaa. Basi ipo Jema House of Beauty ambayo inatoa kozi za miezi mitatu mitatu kwa ada nafuu kabisa. Wapo Kimara Stopover, karibu kabisa na serikali ya mtaa, jengo la Kapinga. Ukifika tu Kimara Stopover karibu na stendi, ulizia jengo la Kapinga. Ukifika kwenye jengo la Kapinga, katika floor ya chini kabisa utakuta Jema House of Beauty, wapo mkabala pamoja na serikali ya mtaa wa